Ndugu mtazamaji wa Praise TV The Gospel Network, na hapa tupo kabisa viwanja vya Leaders, na hapa tupo na mtumishi wa Mungu, nadhani atajitambulisha jinsi gani alivyoguswa na msiba, maana ni mwanaharakati na ni mwanaharakati wa Injili. Ana mambo labda mazuri ya kuzungumza juu ya hili swala. Brother, umeguswa vipi na msiba huu, maana nakuona viwanja hivi vya Leaders?
Kikubwa kila mtu atakufa. Biblia imeweka kila mtu atakufa mauti. Nachoweza kusema ni kwamba Patrick amemaliza safari yake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulia, hatuna sababu ya kuhuzunika. Ila tukasema tu mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Tumeona imekuwa kuna mkanganyiko mwingi sana, lakini tunashukuru watu wamekuja kuyafafanua na ameweka vizuri. Je, unahisi kwamba binadamu tujifunze nini juu ya hili?
Kila jambo lina makusudi katika hii dunia. Kama kulikuwa kuna mkanganyiko mimi sifahamu, lakini ninachokijua ni kwamba kila mtu yani kila mwanadamu hajakamilika, kuna madhaifu. Kwa hiyo tuyasahau yale madhaifu, tumpumzishe Patrick ili sisi nasi tujiandae katika vifo vyetu vinapokuja hapo baadaye.
Pia labda unaweza ukalizungumzia vipi, maana tumekuwepo na waimbaji wa Bongo Flava, waigizaji wa Bongo Movie na watu wengine tofauti sana. Katika macho yangu kupita pita nimeona uhaba kidogo wa watumishi wa Mungu, hususan waimbaji wa nyimbo za Injili. Sijui unawaambia nini ili na wao wajifunze kitu kupitia chombo hiki cha Praise TV.
Nikizungumza kwa niaba ya waimbaji, kwa maana tunafanya kazi kwa pamoja, hiki kwetu ni fundisho. Tunawezaje kuandaa madhabahu ya vifo vyetu? Tukifa tutakumbuka kwa nini? Tukifa kabla ya kifo unajiandaaje? Kwa hiyo wajifunze kupitia msiba wa Patrick. Patrick ni mtoto mdogo sana. Nadhani sasa hivi amepumzika, amefika mbinguni. Sisi wakati tunashangaa na kuona vinavyoendelea, lakini Patrick tayari ameshafika mbinguni. Wajifunze kwamba nao wakifa siku moja watakufa katika kifo cha aina gani? Cha ajali. Patrick amekufa akiwa amepumzika kabisa, yani hakuna purukushani ya kugongwa. Kwa hiyo ni ishara kwamba Patrick ameenda mbinguni. Waimbaji wajifunze kupitia hilo.
Okay, najua umetupa maneno mazuri ya kutufariji, lakini watu wanahitaji kukufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa James Temu, ni mtangazaji wa Clouds FM, Clouds TV ya Chomoza. Nafanya kipindi cha gospel pale Clouds kuanzia saa 12 mpaka saa 4. Kwa hiyo kwa niaba ya familia ya Chomoza nimekuja kuwakilisha, naamini Mungu kwa nafasi yake atawapa nguvu wale wote wafiwa, baba na mama.
Okay, vizuri kabisa mtazamaji wa Praise TV The Gospel Network. Nilikuwa nikizungumza na Jimmy Temu, wanamuita Jimmy Temu, ambaye ni mtangazaji au mwakilishaji wa upande wa Chomoza, na pia amezungumza machache mazuri kwa ajili ya kwenda kukufariji kama mtumishi wa Mungu na wewe unayejua kana kwamba wote tunapita na safari yetu ni moja. Endelea kufuatilia Praise TV The Gospel Network.